Yesu Baba, tunakuita Baba. Yesu Baba, tunakuita Bwana Mwokozi. Kama ni kwa ajili ya makosa yetu Bwana, tunaomba tutakase. Bwana, tunaomba Bwana turehemu katika hatari hizi zinazotukuta Bwana. Mambo mengi yanatukuta Bwana ambayo yanaumiza mioyo yetu, yanaumiza familia zetu, yanaumiza ndugu zetu. E Baba, tunakuita tena Baba. Baba, tunakuita tena Baba. Baba, tunakuita tena Baba Jehova. E Bwana, onekania watu wetu. Bwana, onekania taifa letu hapa Marekani tulipo. Onekania watu wako Baba hapa Marekani tulipo, katika hatari zote Bwana zinazotukuta. E Baba, Baba tuonekanie Baba, tuepushie na hatari hizi Bwana. Ni kwa ajili ya maovu yetu Bwana, tunaomba turehemu Baba, tunaomba turehemu Baba. Tumeumia, tunateseka, tunauliwa kama nyama Baba. Turehemu Baba, turehemu Baba. Wabembe bado ni mali yako Baba, Wabembe bado ni mali yako Baba. Turehemu sisi wana wako, turehemu Bwana, tumekuja kwako Bwana Jehova. Hey, Baba, Baba, Baba.
Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, na nianze kwa kutoa pole kwa ajili ya familia ya wapendwa ambao waliachwa na ndugu yetu, na najaribu kufikiria, si moja kati ya wanadamu ambao naweza nikatamani watu waendelee kuangamia. Nimejaribu kuongea kwenye klipu sasa hivi ni zaidi ya 7. Nimejaribu kushauri, mengine nimejaribu kukemea, mengine nimejaribu kuelekeza, lakini siku mpaka siku hali inazidi kwenda inakuwa mbaya. Natamani sana kabla sijaendelea mbele nikuoneshe nguvu ya kabila ya Mbembe. Kwanza naomba ufahamu kama mpaka leo Kongo kuna maeneo kadha wa kadha hayajanyang'anywa ni kwa sababu ya Mbembe. Lakini Mbembe huyo hana silaha. Yeye anachotumia ni visu, maji maji, vitu kadha wa kadha na vibunduki ambavyo havieleweki. Lakini huyo ndo ambaye anasumbua nchi nyingi. Naomba ufahamu kwamba Rwanda yenyewe haiwezi ikagombana na Kongo. Rwanda yenyewe ni ndogo, haiwezi ikagombana na Kongo. Tanzania haiwezi ikagombana na Kongo hata kama hawagombanagi sana sana. Ila Kongo ni nchi ambayo inamezewa mate karibia na nchi zote duniani. Wasomi wameshakwenda kuchunguza na kuona mali zilizomo mle ndani. Ila Mungu katupa mali, alafu akili tumenyang'anywa na wazungu. Najaribu kufikiria kuongea ukubwa wa Mbembe na kwa nini yanatukuta hata kwenye nchi za ugeni. Mbembe ni mtu mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu nchi ya Kongo kama mpaka leo bado iko jinsi ilivyo, ni kwa sababu ya Wakongo waliomo porini, haswa Wabembe wanaoitwa lugha alimaarufu maji maji. Sasa mara kadhaa Mungu, wakati watu wake walipokwenda kinyume na Mungu ama kinyume na mapenzi yake, aliwakutanisha na hatari, akawafanya wapigwe mbele ya adui na akawafanya waangamie. Na suluhisho na dawa ya mauaji yoyote ambayo yalisababishwa na dhambi za watu inakuwaga ni kutubu. Leo hii kabila ya Mkongo hapa Marekani tunapoishi ni moja kati ya watu ambao hatukumbuki, hatujui lolote kwa habari ya Mungu, na hata kama tunajua ni yule Mungu wa kufichia maovu yetu, sio Mungu ambaye aliabudiwa na baba zetu. Naongea yanatuuma wote. Natamani niongee hivi. Ndugu anafariki, nimesikia kwa jina anaitwa Shabani. Nitaongea hapa, najua utanielewa. Nitakwambia sababu tatu ambazo zinasababisha maafa yatokee, sababu tatu, na alafu nitajaribu kutoa na nini kifanyike, lakini nataka nikwambie sosi kubwa. Taifa lolote lile la Mungu lilipokosea, Mungu aliwapiga yeye mwenyewe, na Mungu anapopiga anaruhusu adui, iza shetani, iza nyie kwa nyie, iza maadui zenu. Darasa la Mungu ni ngumu sana. Darasa la Mungu ni ngumu sana na sio rahisi kulielewa, lakini naomba tujifunze sana kwa matukio, tujifunze sana kwa mambo ambayo yanatutokea. Tujaribu kuangalia kwa nini sisi tu. Je, sisi tuna makosa mengi kuliko wengine? Ama je, sisi tunafanya dhambi nyingi kuliko wengine? Naomba ufahamu leo, kabila ya Mbembe ni moja kati ya kabila ambayo Mungu anaipenda sana. Najua kuna watu wengine ambao wanasema hapana, na sisi wa Tanzania, na sisi wa hivi, na sisi wa hivi. Nasema haya, nimetumia neno sana kwa sababu kuna tu baadhi Wabembe hao ndo ambao kama Kongo unaiona vile jamaa ndo ambao wameshikilia mpini, wakiamua kuachia Wanyarwanda wanapiga. Niongee sasa sababu tatu ambazo zinasababisha sisi kukutwa na hatari na kukutwa na madhara kama mambo yalivyo leo: kuuawa, kuuliwa, kupigwa risasi, kukutanwa tunauawa hivyo na vitu kadha wa kadha. Naomba wote tufahamu, shetani bado hajafa. Shetani bado hajafa. Na kama shetani bado hajafa, hiyo ina maana kwamba hata maajenti wake hawajafa. Sababu ya kwanza ni tumemwacha Mungu. Wabembe tumemwacha Mungu. Tumemwacha Mungu kwa yapi? Peke yako na zenu na majibu. Ona maisha ya Mbembe. Tumeacha kuanzia mila. Kuna mila mbaya na kuna mila nzuri. Tunaacha ambazo zile mila za kiutu. Tumeingia kwa maisha ya unyama. Mungu wakati wowote, wakati wowote anasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 28 mstari wa 15 kwamba utakapokwenda kinyume na sheria na tamaduni na amri nilizokuagiza, ndipo utakutwa na 1, 2, 3, 4, 5. Mengi yanayotupata na kuhakikishia, sababu kubwa ni makosa yetu, sababu kubwa ni dhambi zetu. Sisi hatutaitangulia Biblia. Biblia ina ukweli na Biblia ina uasilia. Narudia tena, wakati wowote taifa ambalo Mungu alilipenda lilipoiasi sheria ya Mungu, Mungu aliinua maadui wawapige, na walikufa watu vya serious. Wana wa Israeli walipoasi, Akani alipofanya dhambi, baadaye walipigwa na kainchi ka watu 300.
kama 3,000, nchi ya Hai ikawatandika, wakaja wakalia kwa Mungu, wakatubu, wakaenda uwanjani, wakashinda vita. Maombi ya Sulemani akaomba katika Nyakati wa Pili 6:24 kwamba ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu ya makosa na dhambi walizofanya, wakija mahali hapa wakigundua makosa yao, wakigundua dhambi zao, wakija mahali hapa wakikuomba msamaha, usikie huko mbinguni ukayajibu maombi yao. Lakini sisi mambo yanapotukuta tunafikiri suluhisho ya kwanza ni kulalamika. Tuwe ni watu wa kujiuliza, kwa nini yanatutokea? Kwa nini sisi? Kwa nini yatutokea? Kwa nini sisi? Ni hali ambayo inahuzunisha, ni hali ambayo inasikitisha. Ni vifo zaidi ya vingi sasa hivi vinatokea vya hatari aina hiyo hiyo moja. Siku mbili zimepita, kama wiki moja imepita, tumetoka kumzika mchungaji kwa tukio la ajabu. Leo hii amefariki mwingine kwa maajabu hayo hayo. Nimeongea mara kadhaa, hakuna kosa wala dhambi ambayo mwanadamu hukumu yake ingefaa kufa kwa agano hili jipya. Okay. Sababu ya pili inayotufanya tuwawe ni kwamba tunajiingiza kwenye maisha yasiyotustahili. Ni kweli nyumbani tulikuwa tunalewa, sio mimi, kuna watu walikuwa wanalewa nyumbani, kuna watu walikuwa wanazini nyumbani, kuna watu walikuwa wanakunywa bangi nyumbani, kulikuwa watu ambao walikuwa watongoza wanawake wa watu. Malipo ya nyumbani sio kama ya huku nchini mbaya. Huwezi ukakerana na mtu hata kama ukerane naye kwa sababu ya wazo na akili ya pombe uliokuwa nayo. Wanaamini njia pekee ya kutatua tatizo ni kumuua mtu mwingine. Wanaamini njia pekee ya kuleta suluhisho ni kuua mtu. Sasa vijana wengi, sababu najiuliza swali moja hivi, kwa nini mengi yanatukuta ni vijana? Kwa nini vijana tu? Kwa nini wamama wasife? Vifo ambavyo tunakufa namaanisha kupigwa risasi, kuuawa kama hivi. Kuna kijana mwingine ambao waliokumpanda na gari hivyo hivyo, na kuna vitu kadha kadha. Kwa nini wafe tu watu ambao bado wana umri wa 40 na kitu kushusha? Kwa nini wazee wasife hivyo? Kwa nini wamama wasife hivyo? Kwa nini mabinti wasife hivyo? Kwa nini wawe tu vijana tena wa kiume? Nataka nikwambie, tunakufa asilimia kubwa, tunakufa asilimia kubwa ni makosa yetu. Najua nikizungumza haya ni kama naongea neno baya zaidi, lakini naomba unielewe, unielewe kwa masikio yako mawili. Nimeshatoa pole huko mwanzoni mimi, na inasikitisha, lakini mengi tunajiingiza kwenye vileo ambavyo baadaye vinapelekea akili zetu kuto kutumika sawa sawa. Pili, kuna mpaka vijana kadha kadha ambao nawafahamu walikuja huku wakavamia bangi, leo hii wameweuka, leo hii wako ndani, wamejifungia, wamekaa ndani, hakuna namna ya kutoka, walikunywa bangi. Sasa hayo ni maisha ambayo na sisi Wabembe tunajiingiza. Ndugu, hatujaja kukuzika sisi, hatujaja kukuzika. Kwa pointi ya wanawake wa watu, hapa ndipo gumzo nyingine kubwa iliyopo. Vijana wengi tunajiona masuperstar, Tunatongoza mabinti wa watu, tunatongoza wake za watu. Nisha kwambia watu wa huku hawajui suluhisho nyingine isipokuwa kuua. Sijasema mtu yeyote eti amefariki kwa ajili ya mke wa mtu. Sijasema hivyo mimi. Ninajua watu fulani waoayo pia aliyefariki sijui mwaka jana alikufa hivyo hivyo pia, lakini pia ilisemekana kwa sababu ya wake za watu. Kuna mtu alinyongwa mizuri hivyo hivyo. Nataka niongee nini? Vitu vingine sio tujiingize sana ndani yake. Imeandikwa kwamba ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Niseme hivi, kuna maisha ambayo hayatustahili na tukiamua kuyashikilia tujue kifo akiondoki. Akiondoki, kwa sababu ukijichanganya mara kadhaa yanatokea. Unajua mimi mwingine, mimi kwa kuongea haya najua ninajihatarisha sana. Yaani ninalala naamka, siamini kama kweli ndo nimeamka. Naenda kazini narudi, siamini kama ndo narudi. Nalala, siamini kama nalala. Naenda kwenye matukio kadha wa kadha, siamini kwamba ni mimi, kwa sababu pia ni mtu ambaye niko kwenye hatari pande zote. Lakini najaribu kuongea haya, tumeuawa sana. Mwisho wa yote tunauana sisi kwa sisi. Nimeshasema shetani hajafa. Shetani yupo na bado anafanya kazi. Tunauana sisi kwa sisi kwa njia mbili kubwa. Wabembe tunauana sisi kwa sisi kwa njia mbili kubwa. Njia ya kwanza ni uchawi. Uchawi, nimeokoka, uchawi hupo. Uchawi upo, shetani yupo, uchawi hupo. Tunauana sisi kwa sisi. Kama huyu kijana ambaye amefariki, wanasema kuna audio fulani walisema wamejaribu kumchunguza kwenye mwili, hakuna ambako kwamba eti amepigwa, na kama angekuwa amenyongwa nadhani shingo ingekuwa imevimba. Labda alikutana na kitu wakati huo. Najua Wabembe pia tuko mbali sana kwa uchawi, alafu baadaye tutakuja kuanza kusingizia Wamarekani weusi wanatuua. Wabembe ni wachawi sana, tena uchawi wetu ni wa kipumbavu. Mimi naongea Wabembe ni wachawi, ila uchawi wetu wa kipumbavu ni uchawi wa uharibifu. Ndio maana nchi yetu haiendelewi, yaani na nchi yetu haiendelei. Ukibisha jaribu kufungua business ama company Africa, alafu mpe mtu Mbembe asimamie, tuone kama itaendelea. Jaribu tuone kama itaendelea. Naongea kwa sababu yaliyo pia tu kutokea kwenye familia yetu, na nilisema, niwaambia watu wa Mungu, mlifanya upumbavu. Asema wewe tu utawala, sema tuone. Tuone. Sio mfanye upumbavu, mimi nikae tu naangalia. Nilizungumza kwenye kundi ya familia, ya kwetu. Baba mdogo alifariki mwezi wa 4 mwaka jana. Mwezi wa 4 sijui hivi. Akafariki mwezi ule. Alikuwa tu anakabidhiwa kusimamia ujenzi wa kitu fulani. Wakamuondoa. Huo ndo uchawi wa Wabembe. Sasa huyu ndugu anafariki, anakutwa anakufa. Haionekani alama ya kupigwa. Haionekani alama ya kufanywa chochote. Alifanywa nini? Mambo mawili makubwa. Iza alikutana na kitu. Mimi nakumbuka wakati bado ni mdogo, mpaka leo nilimkumbusha mamangu nikamwambia, nakumbuka Afrika Mwix pale. Nakumbuka wale watu ambao niliwahi kuona usiku mpaka nikazimia. Sasa labda alikutana na kitu ambacho kilikuwa ni cha giza kikamwondoa moja kwa moja, kwa sababu kuna vitu ukiona kama kichwa chako ni chepesi unaondoka. Labda ilitokea hivyo. Lingine kubwa, sisi kwa sisi tumeingia kwenye ishu za kulipiana fedha. Sisi kwa sisi, sisi kwa sisi, mbali na mublaki, sisi kwa sisi. Leo Mbembe unamiliki silaha, leo unamiliki bunduki. Leo Mbembe umeshajua ujanja na uni mwingi, unakunywa bangi. Kwa hiyo ukinywa bangi akili zimeanza kubadilika. Niseme nini? Wapendwa, mimi nimeishiwa, sijui.
Nisema nini? Ila nimalize kwa kusema hivi. Nini tufanye? Moja kabisa, kama ni kwa ajili ya makosa yetu tunatakiwa tuache njia mbaya. Ni kama nchi ya Kongo, kila eneo tua watu tunaiombea, lakini ni nchi ambayo haitoki kwenye mikono ya vita ya hatari. Kwa nini? Kwa sababu huwezi ukaenda kuombea kitu wakati unajua kuna kosa ile pale linatendeka. Ni vema sana ukazuia ili kosa lisitendeki. Baada ya ile kosa kukosa kutendeka, Mungu mara kadhaa anakuwa anarudia na kuwasaidia watu. Ngoja nisome hata kitabu hiki kitu kimoja. Mambo ya Nyakati, Nyakati wa pili 6 mstari wa 24. Ni kile ambacho nimenukuu huko mwanzoni. 6:24 anasema hivi: ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakirejea kwako na kulikiri jina lako, wakikuomba na kukusii nyumbani humu, basi usikie huko mbinguni, ukawasamehe dhambi ya watu wako Israeli na kuwarejesha tena katika nchi uliyowapa wao na baba zao. Sikia, hajasema eti baada ya hapo watu waende sijui waanze kuomba na kufunga. Unaomba nini? Msamaha. Sio unaomba unaanza kuvunja. Tulipokwamia sisi ni labda Mungu anatutia mikononi mwa makosa yetu. Kinachotakiwa, tafute njia ya kutubu. Inasema ikiwa watu wangu waliotoka jina langu wakinyenyekesha na kunitafuta na kuziacha njia zao mbaya na kuomba, nitasikia toka mbinguni, nami nitaiponya nchi yao. Biblia ina kanuni, inabeba kila kitu. Lakini kwa jinsi mwanadamu anavyojaa malalamiko na kukosa kujua kwamba hili linanikuta kwa nini. Kwa hiyo jambo la kwanza ningeomba jamii ya Wabembe tugeuke, turudi kwenye asili yetu, turudi kwenye hali yetu, tuache kuigaiga vitu vya kuiga. Tutakuja tufe bure huku. Huko huku unaanza kujiingiza kwenye politics. Unataka nini? Huko huku wengine mmejiingiza kwenye wanajeshi. Nakwambia hivi, wanajeshi mimi nilivisoma kidogo, ninajua kuna somo ukilisoma kwenye wanajeshi uruhusiwi kutoka, na ukitoka unakufa. Kuna elimu ambayo ikiingia ndani yako kwenye somo ya FBI, kuna somo fulani ambayo ninahifadhi FBI, kuna somo fulani najua wanajeshi wananielewa. Ukiingia kwa hautoki salama, hautoki salama, ama huendi Kongo salama. Pili, kuna vitu ambavyo vikitokea nini kifanyike? Na hapa naongea nini kifanyike? Kwanza nimekwambia tutubu, tuache njia mbaya. Mbili, jambo linapotokea tunastuka, kisha tunaacha kufuatilia. Tujaribu kufuatilia baadhi ya matokeo mpaka waganga wajiulize, waseme hii kabila kumbe ndivyo walivyo hivi. Tujaribu kufuatilia. Nimeshasema akina Esther walifunga na kuomba, akina Mordekai kwa habari ya Naamani alivyofikiria kuua taifa lao. Lakini baada ya wao kufunga, kuna kitu ambacho kilitendeka. Walifunga, kisha Esther akasema mimi nitajitayarisha kwenda kwa mfalme. Watu ondokeni, nenda kwa Biden. Mimi ratiba yangu iko pale pale. Iko pale pale. Na vitu bado nataka tu kusikia iko pale pale. Lakini Wabembe tumekufa sana. Hebu tujiangalie. Wabembe tumekufa sana. Hebu tujiangalie. Labda makosa ni yetu wenyewe. Labda tunaishi maisha ambayo hatukustahili kuyaishi. Leo tumesimama kwenye misimamo ya ajabu ajabu. Leo tumekaa tunaishi maisha ya ajabu ajabu. Mungu atukumbuke. Swali langu ni moja. Kwa nini tu ni vijana ambao tunakutwa na matukio kama haya? Something is wrong somewhere. Kuna kitu hakipo sawa mahali. Kwa nini vijana tu? Kwa nini wasiwe wazee? Kwa nini wasiwe wamama? Kwa nini wasiwe mabinti? Kwa nini vijana wa kiume tu?
Tena wa umri 18 kuendelea mpaka 40, labda 45. Hapo ndo ambapo tunakutwa sana na matukio. Kwa nini? Utajua mengi tunayachokonoa sisi. Tubadilishe lifestyle. Mwanadamu bila Mungu ni maumivu. Mwanadamu ana uhitaji wa Mungu kwenye maisha yake yote. Nitoe pole tena kwa familia ambayo mmefiwa. Poleni sana.